Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naomba niseme kwamba kama ulivyoona, Halmashauri ya Jiji la Arusha imejielekeza katika kuhakikisha kwamba tunajenga hospitali ya wilaya ambayo itakuwa na kiwango kizuri, kiwango cha kimataifa, na kama tulivyoona kwenye presentation utaona kwamba inakusudia kupromote medical tourism. Ili nisiwe mwongeaji sana, naomba sasa nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikukaribishe ili uweze kuongea na sisi, utupatie maelekezo, tuko tayari kuyapokea. Asante.
Na Arusha oye! Mama Samia oye! Tanzania oye! Kwanza nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima, lakini nitumie pia fursa hii kwa heshima kubwa sana kukupongeza mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa namna ambavyo mmeshirikiana na wataalamu wetu wa afya wakiongozwa na DMO. Wakati nimefika hapa mara ya kwanza hospitali haikuwa hivi, ilikuwa bado inaendelea kujengwa, na nadhani tulishawahi kuja kutembelea ziara, kulikuwa na marekebisho ambayo nimeona yamerekebishwa vizuri kabisa. Lakini kilichonishangaza Mheshimiwa Mkurugenzi ni namna wataalamu wa afya walivyojipanga kwa haraka kuhakikisha huduma zinaanza kutolewa na hospitali hii inafanya kazi. DMO nawapongeza, mganga mfawidhi nawapongeza, wauguzi wote mimi nawapongeza kwa vyeo siwajui wote, lakini naomba mpokee hizo pongezi za serikali kwa namna ambavyo mmefanya kazi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwapongeza tena halmashauri kwa kuweza kutoa fedha za mapato ya ndani ambazo zimegharimu takriban bilioni 1 na milioni 390 ambazo zimejenga hospitali hii, jengo la mama na mtoto, na vifaa vimeshakuja vipo na huduma tayari imeshaanza kutolewa. Kwa hiyo niombe tuzidi kusimamia kwa uaminifu mkubwa, lakini tuzidi kuwahudumia wananchi wetu kwa uadilifu mkubwa zaidi, tuwe na lugha nzuri kwa wale wauguzi wetu na tuwapende wagonjwa wetu, kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Tukishirikiana italeta afya zaidi. Na hii niwaambie tu jambo moja, wanasema palipo mama hakuna kinachoharibika. Spidi ambayo inakwenda kwa namna hii ni kwa sababu tuna rais mwanamama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpongeze kwanza. Yeye amesema kazi ifanye nini? Na kazi ndo hiyo inaendelea kwa kasi kubwa zaidi. Kwa sisi wasaidizi wake tutazidi kufanya kazi bila kuchoka kuhakikisha yale ambayo serikali ina matarajio kwa wananchi yaweze kutimia kwa wakati. Jambo la mwisho ni waombe tudumishe upendo na mshikamano katika jiji la Arusha. Viongozi wa serikali tuongee lugha moja, tushirikiane. Tukipendana hakuna jambo baya litatokea. Tusibaguane kwa itikadi, kwa dini au kwa jambo lolote. Kila mmoja amheshimu mwenzie kwa nafasi yake. Tufanye kazi kwa upendo. Kwa hiyo nitashangaa sana jiji la Arusha ikatokea watu hawaelewani. Kwangu mimi itanishangaza. Lakini kwa kazi iliyofanyika hapa leo sina hata cha kuhoji zaidi ya kusema hongereni sana, kwa sababu kama ni historia mmeiandika njema kabisa. Lakini kubwa tuzidi kumwombea rais wetu, Mungu azidi kumpa hekima, amtie nguvu, atuongoze vyema na maendeleo makubwa katika nchi yetu yaweze kuja. Huwa anasema hakuna mgeni ataipenda nchi yetu tofauti na sisi wa Tanzania. Kila mmoja akawe mlinzi wa taifa letu, kila mmoja akafanye kazi kwa bidii, tukamsaidie Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha malengo na dira ambayo aliitoa katika hotuba yake, sisi wasaidizi twendeni tukaitekeleze kwa vitendo na tuweze kuleta matumaini kwa wananchi ambao tunawaongoza au tunawasimamia katika maeneo yetu. Baada ya kusema maneno hayo, itoshe kusema Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi mlioifanya. Kama DC wa Arusha sina cha kuwalipa, ila Mungu awalipe kila lenye heri. Asanteni sana DMO, hongereni sana.